Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakushukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu aliyejalia siku ya leo kufika salama. Na mimi ndugu yenu Sharifu Teacher nataka kutoa faida kubwa sana, faida ambayo itakwenda kuondoa nuksi katika mwili wako. Wewe si unajihisi una nuksi na unajiona una nuksi, mimi kila ninalolifanya haliwi. Nilikuwa nikipendwa na wenzangu kazini, nilikuwa nikipendwa na mume wangu, nilikuwa nikipendwa na mke wangu, nilikuwa nikipendwa na ndugu zangu, lakini upendo wote ule umepotea. Lakini hata hayo tu, nilikuwa nikienda katika biashara, nikisimama katika biashara zangu, nikifanya biashara zinaenda vizuri, mambo yanakaa vizuri kabisa, kheri zinapatikana, khairati zinadumu, riski watu wananiona katika biashara, wananifuata. Nimetumia dawa nyingi mimi kutafuta muonekano na mimi nipendwe na yenye kuonekana katika biashara zangu. Ndugu yangu, ni mimi Sharifu Teacher. Nitakupa elimu, lakini elimu ambayo ina namba ndani yake, ina namba ya shikeli. Kwa nini siku zote nakwambieni elimu ya shikeli? Nataka nizungumze hapa jambo moja tu. Elimu ya shikeli imebeba mbingu saba, imebeba siri ya mbingu saba na ardhi saba. Elimu ya shikeli imebeba ukamilifu wa mwanadamu. Elimu ya shikeli imebeba ukamilifu wa mwanadamu, ukamilifu wa kitu chochote duniani, ukamilifu wa mashariki, wa magharibi, kaskazini na kusini. Elimu ya shikeli imebeba elimu ya sayansi unaoijua wewe katika hii dunia, elimu ya shikeli. Alafu kwa bahati mbaya na bahati nzuri, elimu ya shikeli si haramu. Kwa nini si haramu? Kwa sababu shikeli ni namba. Namba sio haramu. Washafii walwatiri, Mungu kaumba shufa na witiri. Na ukijua elimu ya namba unaweza kutunga au kutengeneza kitu ambacho kitakachokusaidia wewe au jamaa yako. Elimu ya shikeli, ndugu zangu, watu tu wanashindwa kuelewa, wanajua elimu hii ni ya waganga au ya watabibu. Kwa taarifa yenu, kwa taarifa yako, elimu ya shikeli si elimu ya mganga wala ya waganga. Elimu ya shikeli mtu yoyote anapaswa kuijua, na ukishaijua itakusaidia kwenda kuondoa mitihani na matatizo mbele yako kwa idhini ya Allah. Hata mimi ndugu yenu Sharifu Teacher natumia saa. Ukija wewe ukinipigia simu mimi, saa yako ulionipigia tu nitabaini nini unaumwa, una shida gani na tiba yako ni nini. Kwa sababu gani? Namba wa Shafii wal Watiri. Namba hizo ni elimu ya shikeli. Kwa nini? Kwani shikeli ni nini? Shikeli si ni namba? Kwa nini tumesema namba? Shikeli zina makoo 16. Katika makoo 16 hayo kuna shikeli zilizolala na shikeli zilizosimama. Lakini asili ya shikeli ni namba yake ni moja. Yaani siri ya shikeli namba yake ni moja tu. Ile namba moja, kuna moja iliyosimama na kuna nyingine imelala. Sasa ndani ya zile zilizolala na zilizosimama makoo yake yapo 16. Kwa hiyo ukichukua zile zilizosimama katika yale makoo 16 unapata 32, na zile zilizolala unapata 32, ukijumlisha unapata 64. Ndio maana nikakwambia ni siri ya 60 na hii namba 64 ndio imebeba ukamilifu wa kila kitu. Unaweza wewe kutumia elimu ya shikeli ukawazalilisha wanga, wachawi, ukawatoa majini katika mili ya wanadamu, ukauchezea uchawi unavyotaka wewe kwa kutumia elimu ya namba ya shikeli. Shikeli ni hatari, na shikeli ndio imebeba amri saba. Ndio maana nikakwambia ni shikeli imebeba masiku saba, imebeba ukamilifu, imebeba kila kitu. Kwa nini? Ile 64 peke yake ndio inabainisha kila kitu. 6 na 4 ni 10. 10 maana yake mwanzo. Yaani 6 na 4 10. 10 maana yake nini? Asili ya 10 mwanzo. Kwa nini tumesema mwanzo? 1 jumlisha 0 unapata 1. 1 maana yake mwanzo. Biblia imezungumza, Qur'an imezungumza. 1 unapata Allah mkamilifu. 1 ndio inazalisha mambo mengine. Mwanzo alikuwa Mungu peke yake.
Elimu ya shikeri imeficha hayo mambo. 64 ukigawanya kwa 4. Kwa nini 4? 4 ndio ukamilifu, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. 4 ndio vitu vinne: moto, udongo, upepo, maji. Ndio vitu vinne vilivyokamilisha mwanadamu, vilivyomkamilisha kiumbe, vilivyokamilisha dunia. Shikeri imeficha hayo mambo. Kwa taarifa yako, shikeri imeficha hayo mambo. Ndio maana nakwambia ukijua shikeri unaweza kumzalilisha mtu yoyote unamtaka, mchawi yoyote unaweza kumzalilisha kwa kutumia shikeri. Ukajua uchawi umezikwa wapi, umewekwa wapi. Kwa nini? Ukamilifu wa mwanadamu na kila kitu umetokamana na 4. Na ukichukua 64 hiyo ukigawanya kwa 4 inaingia mara 16, ibaki kitu, inabaki 4. Haya, tukiachana na hiyo ukamilifu huo wa mwanadamu, ukamilifu tu huo wa mwanadamu. Tukiachana tu na huo ukamilifu wa mwanadamu, ndugu zangu, kuna kitu ambacho kipo ndani yake. Kipo kitu gani? 64 ni makoo yale 16. Makoo 16. Makoo 16. Yale makoo 16 ya shikeri ni makoo 16. Chukua 6 na 1, ukizijumlisha unapata 7. Ndo makoo 16. Ndo siri ya shikeri 16 ni siku 7, ni amri 7. Kwa hiyo ndo maana akasema hii elimu ni elimu kubwa, ni pana sana, ina siri kubwa, watu hawafundishe elimu hii. Ukuti shehe akasimama akafundisha shikeri. Ukuti sisi tunajitolea kukufundisheni, kukutoeni katika ujinga. Ukiyajua haya katika elimu zilizokuwa kubwa duniani ni elimu mbili, Qur'ani na elimu ya shikeri. Lakini hiyo shikeri yenyewe ipo ndani ya Qur'ani kwa sababu kuna namba mule, na shikeri ni namba. Shikeri ni namba, na Mungu kaipangilia Qur'ani kutokana na namba. Ukianza moja sura ya kwanza mpaka sura ya 114, ndani yake kuna shikeri 16 ziko, ndio kuna namba 16, lakini shikeri hazijatajwa mule, ila isiri nafafanua siri ya shikeri ni namba ambazo hizi namba kila sehemu zipo, kwenye magari, kwenye Qur'ani, kwenye misafu, kwenye nini, kwenye nini. Alafu nataka nikujuze kitu kimoja. Shikeri kwa nini inaweza kumzalilisha mchawi? Kwa sababu ndani ya hizi namba 64 zimeingia katika nyota 12 za wanadamu. Katika nyota hizo 12 za wanadamu, kuanzia punda mpaka samaki, hizi nyota zote kuna nyota moja tu, kuna kawakibu moja tu inaitwa kawakibu ya Twariki. Ni nyota ya kaa ya kiume. Hiyo nyota haishuki kila muda, kuna siku zake na muda wake ndio inashuka hiyo nyota. Hiyo ndio nyota yenye daraja 30. Hiyo nyota asili yake ni inakaa katika mji wa 13. Kishikeri inakaa katika mji wa 13. Ni nyota ya kaa. 1 na 3 unapata 4. 1 na 3 unapata 4. Sawa, 1 na 3 unapata 4. 4 ni namba 4, ni namba ambayo ya ukamilifu wa mwanadamu. Kwa hiyo shikeri hiyo ndio ina uwezo kukamilisha wewe jambo lako likawa. Shikeri hiyo ndio ina nguvu ya Mungu ikaweza kupambana na shetani. Kwa hiyo katika nyota 12 zote, nyota moja tu ndio inaweza kupambana na shetani, ni nyota Twariki. Lakini shetani nyota yake ni ya Antibatil Kharija, imekaa katika mji wa 12. Asili yake nyota Antibatil Kharija ni moto na inakaa katika mji wa 12. Na ndio shetani mkubwa duniani. Kwa hiyo shetani ana nguvu kwa sababu hiyo nyota ya Antibatil Kharija ina daraja 30. Nyota zote za wanadamu, wanadamu wote duniani hawana nguvu isipokuwa shetani ndo ana nguvu peke yake. Yaani kapewa nguvu na elimu kubwa, ana daraja 30, isipokuwa tu kawakibu moja au nyota moja ina nguvu ya Mungu ambayo ni nyota Twariki. Mbali sana huko ndugu yangu. Kwa hiyo una uwezo kupambana na uchawi kwa nyota moja tu ya Twariki. Na ndio maana waganga wako wengi, lakini wachache ndio wanaweza kutibia, kwa sababu hiyo nyota si kila mtu anayo. Lakini sitaki kwenda huko, ila nataka nikudadazue kuhusiana na elimu ya shikeri ilivyokuwa na upana na ukubwa wake ndani yake. Sasa leo nataka nikupe faida ya shikeri yako. 1 1 1 1 1. Andika shikeri ya 1 1 1 1. Hapa ndo nimeandika vizuri, nimeiweka mbali kidogo. 1 1 1 1 1. Iandike hii katika siku ya Alhamis, katika siku ya Jumanne, Saa 11:30 kuelekea saa 12 iandike katika karatasi nyeupe, andika na hiyo unavyoiona jim. Kuna jimu alafu kuna hiyo katika ule upete wa Khatama Sulemani. Unaiona katika upete wa Khatama Sulemani, nadhani unaiona. Unaandika 1 1 1 1 1, alafu chini unaandika ile 1 1 1 1, alafu unaweka na mstari juu, alafu unaweka na jim. Unaandika hiyo mara 15. Unachukua nazi 13. Zile nazi 13 unavunja zile nazi kwa nia zako, yale maji yatakayodondokea mule. Hii ulivyoiandika katika zafarani, hiyo zafarani ya njano iwe na marashi, iwe na imechanganywa na marashi, imechanganywa na maji ya wardi, imechanganywa na miski na zafarani ya njano na kijiti cha kuchorea hiyo shkeri yako iandike katika karatasi nyeupe mara 10 na ngapi? Mara 15 katika karatasi nyeupe katika siku ya Jumanne saa 11 kuelekea saa 12. Yale maji ya nazi, ile karatasi ile idumbukize katika yale maji ya nazi, irowanike, imumunyuke, afu itoe ile karatasi, maana yake ile zafarani itakopo ipo mule. Hayo maji tumia kunywa na kukoga, tumia kunywa na kupakaa, au kunywa na kukoga. Wallahi wabillahi watallahi, wewe utakwenda kuondoa nuksi zako zote katika mwili wako. Nimekupa faida kutumia elimu ya shikeli. Mimi ndugu yako Dr. Sharifu Teacher. Tumia hivyo, hupendwi, huthaminiki, hukumbukwi, huonekani kwenye biashara ovyo, kila unalofanya ovyo unajihisi una nuksi. Tumia maji haya kuoga au kupakaa au kunywa, insha Allah, kupitia hii namba moja, hii 1 1 1 1, hii ni asili yake ni moja, ni twariki. Iandike katika siku hiyo na muda huo, alafu tumia kukoga muda wa siku 13 au kupakaa muda wa siku 13. Wallahi ndugu yangu, utakwenda kuondoa nuksi, vikwazo, vifungo katika mwili wako, na ukisimama katika biashara zako, biashara zitakwenda vizuri. Lakini nimekupa tu siri ya elimu ya shikeri, ukamilifu wako. Siri ya namba 4, amri 7 ziko katika shikeri. Mchawi unaweza ukamchezea unavyotaka wewe. Uchawi unaweza kuuchezea ukamzalilisha mwanga yoyote kwa kutumia elimu hii ya shikeri. Lakini kwa kutumia nyota hii au nyota hii, hizi mbili, nyota ya twariki 1 1 1 1, ndani yake ina nguvu ya Mungu, ina nguvu ya Mungu, asili yake ni maji na ina nuru. Au nyota ya Jaudala 1 1 2 1, ambayo hiyo nyota ya Jaudala asili yake ni nyota ya punda, ni makhalifa minaljini yao. Afariti minaljini, makhalifa wa kijini wanasimama katika nyota ya Jaudala. Au nyota ya twariki. Hiyo nyota ya twariki ndio ina nguvu katika nyota zote duniani. Lakini hata hiyo nyota ya punda yenyewe haina nguvu, isipokuwa haina nguvu ya kumzidi nyota ya Antibatil Kharija, ambayo hiyo nyota ya Antibatil Kharija haiko katika saa, haipo katika saa, ipo nje ya saa, ni nyota ya shetani hiyo, ina pembe tatu. Hii elimu ya shikeri inajuza hayo. Lakini katika nyota zote 12 ni nyota moja tu ndio ina daraja 35, ni nyota twarika, nyota kaa peke yake ndio ina daraja 35. Na hiyo nyota si kila mtu anayo, na hiyo nyota ndio ina nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hiyo nyota ya Antibatil Kharija katika hizi nyota 12 zote, katika nyota 12 ukitoa moja tu inabaki nyota ngapi? Inabaki 11. Nyota zote 11 za wanadamu, nyota zote 11 za wanadamu hazina nguvu ya kumzidi shetani nyota ya Antibatil Kharija, isipokuwa nyota ya Antibatil Kharija inazidiwa na nyota moja tu ya Kamari Twariki, na hiyo nyota hiyo ndio yenye nguvu kushinda shetani. Na shetani ina maana ana nguvu kutushinda wanadamu wote, nyota zote tulizotawaliwa na wanadamu, wanadamu wote tulizotawala nyota, shetani ana nguvu kushinda hizo nyota zetu, kushinda hao watu wetu, hao majini wetu, hao makarini nafsi zetu. Ina maana shetani ana nguvu, isipokuwa tu peke yake mpaka uwe na nyota ya twariki, au isipokuwa peke yake uitumie nyota ya twariki ndio unaweza kumzidi shetani, na unaweza kuchezea uchawi, na unaweza kutoa balaa lolote. Na hiyo nyota ya twariki asili yake inasimama katika mji wa 13, 1 na 3 ni 4, na hiyo nyota namba 4 asili yake ndio ukamilifu. Mungu anasema katika Qur'an, kaumba kila kitu kuwa hai kutokamana na maji. Ndio namba 4 hiyo, asili yake ni namba 4 kwenye nyota D. Lakini hiyo nyota si kila mtu anayo. Hiyo nyota kamari watu wote wanazo, kuna watu wengi wanazo, kina Dan, si kina nini, kina nani wenye nyota K. Lakini hiyo nyota twariki, hiyo nyota twariki hiyo si kila mtu anayo, isipokuwa Mungu amchagua amtakaye, anampa amtakaye. Hiyo peke yake ndio unaweza kumshinda shetani, na hiyo peke yake ndio inaweza kupambana na shetani, na asili yake ni nuru. Adui mkubwa ni shetani, na nguvu kubwa ya kutoka kwetu sisi na kufanikiwa ipo katika nyota ya twariki, nyota ya kamari. Asili yake ina nguvu ya nuru na ina nguvu ya Mungu.
Kwa hiyo wanadamu wote hawana elimu ya kumshinda shetani, hawana nguvu ya kumshinda shetani isipokuwa kwa amri na kwa nguvu ya Mungu, ambayo nguvu ya Mungu inapatikana katika nyota twariki. Mungu wapa mashehe, Mungu wapa walii, mawalii, Mungu wapa mitume kwa anayemtaka, sio wote. Sasa jiulize, kwa nini sasa shetani awe na daraja kubwa, sisi tuwe na daraja ndogo? Kwa nini shetani awe na daraja kubwa kinyota zake, ana elimu kubwa na ana nguvu kubwa, afu nyota zote 10?